Now, Kwale County has come under scrutiny over its slow adoption of modern technology in public health services. The Senate Committee on Public Investment is calling for urgent reforms to improve service delivery.
During a recent oversight visit to Msambweni Referral Hospital, the Senate Committee on Public Investments expressed concern over the growing congestion at the facility. The committee blames the delays and overcrowding on the lack of automation in health service delivery.
Tutahimiza county government ya Kwale iweze kutekeleza. Kwanza ni ile mambo ya kuweza ku automate services hapa, ndio tusikuwe na msongamano wa watu pale wakingojea watibiwe, na pia vile vile itaimarisha ile revenue management, ndio revenue ikuwe collected ya kutosha na kuweza kuendeleza hii hospitali.
The senators say that the manual system currently in use has not only slowed down service delivery, but is also overburdened. They are government to embrace modern technology to enhance efficiency and better serve the patients.
Na pia niseme ni ombi kwa kaunti yetu ya Kwale waweze kuhakikisha kwamba wameweka mfumo wa kidijitali katika hospitali yetu, ndio ili hawa wagonjwa wakija hapa waweze kupata huduma kwa haraka, kwa sababu tunajua teknolojia imeweza kurahisisha mambo mingi katika usambazaji wa afya.
The committee also highlighted the malfunctioning of the Health Management Information System, known as SHA, which they say is further complicating service delivery. They're now calling on the Ministry of Health to step in and resolve the issue.
Ni ombi langu tu kwa waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale aweze kuweka mikakati zaidi kuhakikisha kwamba ile system ya SHA imefunguka na inafanya kazi, ndio yule mwananchi ambaye anategemea hii SHA aweze kupata huduma kwa haraka.
Maria Ambo reporting for the Lunchtime News.